Tahadhari ya tsunami imetolewa katika jimbo la Marekani Hawaii Jumatano jioni hii baada ya kutokea tetemeko kubwa katika peninsula ya Alaska. Kwa mujibu wa jarida la Honolulu Star Advertiser, kituo cha tahadhari cha tsunami cha Pacific kimesema tetemeko lilikuwa na nguvu ya 8.1 za kipimo cha Richter na kueleza kwamba uchunguzi unaendelea kufahamu kama kuna tishio la tsunami kwa visiwa vya Hawaii. Lakini kituo cha Marekani cha uchunguzi wa masuala ya jiolojia kimeeleza kwamba tetemeko la kiwango cha 8.2 Richter kilitokea kilomita 91 mashariki kusini mashariki mwa mji wa Perryville, Alaska. Kutokana na taarifa za kitaalamu, tetemeko hilo lingepaswa kusikika na takriban kila mtu katika eneo kuzunguka kitovu chake. Lingeweza kusababisha madhara kidogo. Kusikika kwa tetemeko hilo kwa kiwango kidogo inawezekana kulisikika katika mji wa Perryville, Chignik Lake na Sandpoint. Raia wamekabiliwa na matendo mabaya ya kinyume cha sheria kama vile mauaji, kutekwa na uharibifu wa makazi yao kwa kiwango kikubwa wakati wa mgogoro wa wanaotaka kujitenga nchini Kamerun, kwa mujibu wa shirika la Amnesty International. Taasisi hiyo ya haki za binadamu imekusanya taarifa za mashuhuda na picha za satellite na kuzifanyia utafiti wa ghasia zilizotokea. Katika mashambulizi mfululizo ya Februari mwaka huu, zaidi ya watu 4,000 walilazimishwa kukimbia makazi yao katika mji wa Nwa katika ukanda wa kaskazini magharibi. Amnesty pia imegundua unyama uliofanywa na wanaotaka kujitenga wanaozungumza Kiingereza katika mgogoro huo wote dhidi ya jamii ya Mbororo Fulani ambao umesababisha vifo vya raia 160. Ripoti hiyo imehitimisha kwamba mgogoro huo umetendeka na kufikia ukiukwaji wa haki za binadamu na kudhalilisha vibaya wananchi ambao walijikuta katikati ya mgogoro huo. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken leo ameanza ziara yake ya Kuwait ambapo amefanya mazungumzo na maafisa wa ngazi ya juu katika taifa hilo la Ghuba ya Kiarabu ambalo limekuwa ni mshirika muhimu wa Marekani katika ukanda huo wenye misukosuko. Waziri Blinken amehutubia kundi la wanadiplomasia wa Marekani, kutembelea bunge la nchi na kukutana na kiongozi wa Kuwait Sheikh Nawaf Al-Ahmad Al-Sabah, mwanamfalme na waziri wa mambo ya nje wa Kuwait Dr. Ahmed Nasir Al-Muhammad Al-Sabah. Wizara ya mambo ya nje ya Marekani imeeleza Waziri Blinken ataendeleza mazungumzo na taifa hilo dogo lenye utajiri wa mafuta kuhusu ushirikiano wa kijeshi, usalama wa kikanda na uwekezaji katika ziara yake hiyo fupi. Na waziri mkuu wa Malaysia Muhyiddin Yassin amekabiliana na mwito wa kujiuzulu Alhamisi kutoka kwa upinzani na kundi kubwa la muungano unaotawala baada ya ukosolewaji kutoka kwa mfalme kuhusu namna serikali inavyoshughulikia masuala ya dharura. Serikali ya waziri mkuu Muhyiddin imeeleza mapema wiki hii kwamba Julai 21 imeondoa marufuku zote ambazo zilikuwa zikifanya kazi toka ilipotangazwa hali ya tahadhari mwezi Januari. Mfalme Al-Sultan Abdullah alitangaza hali ya dharura baada ya kushauriwa na waziri mkuu Muhyiddin ambaye amesema ilikuwa ikihitajika ili kukabiliana na janga la COVID-19. Lakini wakosoaji walipinga hatua hiyo na kumshutumu waziri mkuu kwa kujichukulia madaraka licha ya kuungwa mkono na kundi dogo la walio wengi. Waziri Mkuu Muhyiddin ametawala kutoka sehemu ndogo ya walio wengi na kuongoza muungano usiotulivu toka Machi 2020.